Moja kwa moja kutoka viwanja vya shule ya sekondari Loyola tuko na baba, tungependa kusikia maneno machache kwa ufupi kuhusu warsha hii ya wanaume wa Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Karibu baba.
Asante sana. Kwa majina naitwa Padri Msumba Patrick aka Mashinani, kutoka katika parokia ya Kimara Mtoni Maria Magdalena. Basi katika dekania ya Makuburi, ni jambo la kufurahisha sana kwetu sisi mapadri na waumini wote kujumuika hapa katika warsha hii ambayo tazamia tulikuwa na mengi ya kuweza kutafakari. Kumbe leo basi Mungu ametuonyesha kwamba mawazo yangu siyo ya kwenu, ili wanaume waweze kuvunja rekodi hii. Yani ni neno la kuweza kulitukuzia Mungu, kutukuza jina la Mungu siku baada ya siku bila kikomo. Nashukuru sana wanamedia kwa kuweza kufika na kuweza kuchukua tukio hili ambalo ni muhimu sana, na mwendelezo wake utakuwa ni juhudi zenu pia tuweze kufikia wanaume wengi wa jimbo hili nzuri mno, jimbo la Dar es Salaam. Nawashukuru kweli.
Asante sana. Bado tuko live katika viwanja hivi, viwanja vya Loyola Sekondari. Baba, umeionaje kwa ujumla warsha hii ambayo kimsingi imewakutanisha wanaume wa Katoliki wa dekania 12 Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam? Ukiwa kama baba mlezi na ni mwanaume pia, labda una neno lolote la kuwaambia wanaume wa Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wale walioko majumbani wanakusikia wakati huu? Karibu.
Asanteni sana tena wanaume wa Katoliki. Jamani, hili lisingeliwapita, lakini basi kwa mwamko huu nina imani kwamba lijalo litakuwa ni kizinga kikubwa sana kwetu. Tumejifunza mengi sisi mapadri, naamini kwenu nyinyi waumini mmejifunza mengi. Nyinyi mliobaki manyumbani, tunawaombeni sana muweze kuamkia hili ambalo ni amko mzima nzito mno. Nasi kama mapadri tutashirikiana nanyi ili tuweze kulikuza hili ambalo limepandwa siku ya leo. Ni mbegu ambalo kwa kweli limeangukia katika mioyo ya watu, mioyo ya waumini UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi sina mengi ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi ambayo ametuonyesha siku ya leo. Waliotoa mada nawapongeza sana kwa sababu wametugusia kila mtu katika namna yake na kuishi kwake Ukristo wake. Nami sina shaka kwamba nimetoka hapa nimejazwa Roho Mtakatifu ili niwezeshe nikafanye mengi zaidi katika utume wangu. Nanyi kadhalika wanaume wa Katoliki, ni amko mpya, ni GPS mpya jinsi nilivyosema, ambapo tutakuwa pamoja katika kulijenga jimbo hili ambalo ni jimbo la mfano zaidi katika utume wetu. Mimi sina budi kumshukuru Mungu Maulana ambaye ameniwezesha nikafika hapa siku ya leo na kujionea haya yaliyotokea siku ya leo. Naamini itakuwa ni mwamko kwangu pia kwa wanaparokia wangu wa Kimara Mtoni. Basi na nyie pia tulikuwa pengine tukasema tukajidai kwamba sisi tulikuwa namba moja katika dekania yetu ya Makuburi kuweza kuwaleta wanaume hapa, lakini mwakani ama katika kile kitakachofuata basi tutoke hata zaidi ya watu 400 tukaje hapa tushuhudie haya tunayopewa kama mbegu inayopandwa mioyoni mwetu sisi Wakatoliki wanaume UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asante.
Asante sana baba.